ZumaridiNews TV.
Heshima kwa Mfalme David. Toa.
Karibu katika makala fupi inayohusu safari ya maisha ya kiroho na kimwili ya mfalme wa dunia hii, namzungumzia King David.
Alikuwa anapenda sana kutembea na fimbo.
Mfalme David ni mtoto wa pili kuzaliwa kati ya watoto watano wa familia ya Mfalme Zumaridi na Dadi wa Dunia.
Karibu Mfalme David, karibu katika hekalu la Mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua. Tayari mfalme anaingia, Mfalme David.
Cheshi, ana upendo, yani kwa haraka haraka sio mbaguzi.
Mfalme David alizaliwa tarehe 10 ya mwezi wa 4 mwaka 2004. Historia ya King David iliyojaa kila aina ya sifa inaakisi utumishi ulioko ndani yake. Bibi Ushindi Metusela ni bibi yake na King David, na hapa anaelezea namna alivyoishi naye tangu akiwa mtoto mdogo.
Karibu Mfalme David,
Huyu mtoto niliishi naye akiwa na miaka 2.
karibu.
Nilimtoa kwa mama yake. Mama yake aliingia sasa kwenye neema hii iliyotuliwa nayo, neema mpya hii. Sasa alikuwa hana nafasi ya kukaa na huyo mtoto kwa sababu ya shughuli ya kila wakati, maombi kila wakati, mahubiri. Sasa akaamua anipe huyo mtoto, nikamwendea sasa mimi huko Kahama, nikamleta, nikakaa naye. Kwa hiyo nimekaa naye huyu mtoto kama miaka 5 hivi. Alisoma chekechea sehemu ya hapo Maganzo. Nilikuwa naenda naye na mbeba mgongoni akiwa bado mdogo. Alikuwa mpole sana, alikuwa hana tabia ya kulialia, alikuwa ni mtoto sio mtukutu. Alikuwa anapenda sana kutembea na fimbo, hata ukimnyang'anya atapata tu nyingine. Hiyo nayo kumbe ndio ilikuwa asili ya utumishi wake sasa. Lakini kitabia mtoto huyu tabia yake ilikuwa ni nzuri sana.
Amina. Basi naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha mabodyguard watoe shukrani zao mbele za Mfalme Zumaridi, atakuwapa neema kumuingiza Mfalme Daudi. Karibuni mabodyguard wa mtawala, mtoe shukrani zenu mbele za Zumaridi.
Hata wakati wa kipindi cha chekechea, maana nilianza kwenda naye miaka 3, basi alipoanza kuingia darasani alikuwa tu mwelewa sana, hakuhangaika. Na mkitoka sasa shuleni mkikaa, anachukua daftari lake anasema, bibi nipe niandike, nataka niandike.
Amina. Barikiwa mabodyguard, barikiwa na baba yetu. Naomba tukae sasa. Karibu Mfalme David, karibu sana, karibu sana. Amina. Apewe sifa Mungu wetu Zumaridi, ainuliwe baba yetu Zumaridi. Naomba tumshangilie mfalme wetu David. Karibisha kwa makofi ya shangwe, vigelegele na nderemo. Amina. Huyo ndiye mfalme wetu ambaye Zumaridi ametuinulia, tutakayetumika naye ndani ya agano hili la saba. Ni huyo kijana mdogo. Mungu amempenda.
Safari ya maisha ya mfalme wa dunia hii, namzungumzia King David.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.